Okay, kwa jina naitwa Evastina Gordian Mgata. Mimi ni mzaliwa kutoka kata ya Kanazi katika kijiji cha Nyamateke. Nimekuja hapa kuongelea masuala ya experience ambayo nimeipitia mimi kama mgombea viti maalum ubunge. Kwa mimi kwa experience niliyoipitia ni mara ya kwanza kugombea kiti hiki, lakini naonelea utaratibu wa mchakato mzima haukuwa umepangiliwa vizuri kwa sababu mimi nilipata taarifa Jumanne mida ya mchana. Nilikuwa niko sokoni, lakini sikuwa nimeweza kupata utaratibu kwamba what's next procedure baada ya hapo. Niliweza kuwasiliana na katibu wa mkoa, akawa amenipa maelekezo kwamba nitakiwa nifike Bukoba siku inayofuatia. Ilikuwa ni saa 11 jioni, niliweza kuchukua bodaboda, nikapanda bodaboda mpaka Benako, Benako mpaka usafiri wa kuungaunga, nilifika Bukoba saa 10 usiku asubuhi. Kwa mimi ilikuwa ni challenge sana kwa sababu kwanza ilikuwa haiko safe kusafiri usiku na sikuwa nimechelewa sana kupata taarifa. Lakini namshukuru Mungu nilifika salama na zoezi lilifanyika. Kitu kingine ambacho nimekiona kwenye utaratibu wote mzima, wajumbe ambao walikuwa wanakuja kutupigia kura Bukoba waliitwa Ngara asubuhi na walikaa siku nzima mpaka saa 6 usiku. Hawa wajumbe ambao walikuja Bukoba kutupigia sisi kura, mi naona kama hawakutendewa haki kwa sababu wamekalishwa sehemu for the all day, wamesafirishwa usiku, kitu ambacho sio salama kusafiri usiku. Kwa hiyo utaratibu mimi naona haukuwa sawa, na hawa wajumbe hawakufanyiwa haki. Mchakato ulienda vizuri japokuwa katika viti maalum mkoa Kagera tulikuwa wawakilishi wawili tuliokuwa tumetuma majina yalikuwa matatu. Anet Nyamziga, mimi Evastina Gordian Mgata pamoja na Oliver Samguruka, lakini kwa bahati mbaya Oliver jina lake lilikuwa limekatwa. Kwa hiyo kwa wilaya ya Ngara majina yalirudi mawili tu, Evastina Gordian Mgata pamoja na Anet Nyamziga. Kwanza nilikuwa niko surprise sana kwa sababu sikutegemea kwamba jina langu litarudi kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza na mimi kwa kweli sikuweza kupata muda wa kuonana na mjumbe yoyote kutokana na kwamba nilichukua fomu katika dakika ya mwisho, lakini vile vile niliona kwamba labda ndio step moja kwangu katika mchakato mzima wa shughuli hii. Baada ya kuwa nimefika Bukoba hiyo Jumanne tulipigiwa kura, tulijitambulisha, tulipewa dakika 3 kujitambulisha, wakapiga kura, walipopiga kura na matokeo yakatoka. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya jina langu halikupita, sikuweza kushinda, nilipata kura 26, zote hizo kura kutoka katika mkoa wa Kagera. Lakini kwa mimi ninaona ni ushindi ambao niliupata kwa sababu sikujiandaa kuongea na wajumbe kabla ya hiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kupita katika viti maalum. Walioweza kupita mimi nawatakia kila la heri na nawapongeza sana. Ambacho nilichokuwa nawaomba tu waende kule bungeni, wasimame kwa ajili ya wamama, watutetee, watusemee wamama wa wilaya ya Ngara ili waweze kuleta maendeleo. Kwa wananchi wanaonitazama sasa hivi, mimi jamani, nilikuwa na wa encourage wanawake wote wa wilaya ya Ngara kwa sababu nina imani kwamba kuna wanawake wengi sana ambao wanaweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tunapokwenda kwenye uchaguzi 2023 tujitokeze wanawake kwa wingi ili kuweza kugombea ngazi za uongozi, isiwe viti maalum tu, iwe katika ngazi zote za uongozi. 2030 tujitokeze wanawake kwa wingi, ikiwezekana hata tuwazidi wanaume, kama iwe 50 50 50. Kama watakuwa wajumbe kama watakuwa watiania 8, basi waangalau 5 wawe wanawake au 4 wanawake. Tujitokeze wanawake, tunaweza. Kama mimi nimeweza, basi hata mwanamke mwingine anaweza. Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi, tunamchagua mbunge, tunachagua madiwani. Najua watu wengi sana watakuwa wameumia kwa sababu Mheshimiwa Ruhoro jina lake lilikatwa, lakini at the end of the day lazima tuwe na mbunge. Tuwe na mbunge. Kuna watu ambao wamekata tamaa, hawataki kupiga kura kwa sababu wameumizwa, ila usipopiga kura ina maana unajinyima haki yako. Tumchague mbunge anayetufaa, tumchague diwani anayetufaa. Kwa upande wa mbunge, mimi kwa maoni yangu nilikuwa nampa kura zangu Mzee Kagaigai kutokana na kwamba ana experience, amefanya kazi na serikali muda mrefu, amekuwa katibu wa Jamhuri ya Bunge ya Muungano, amekuwa ni mwanasheria ambaye anasimamia shughuli zote za serikali. Kama serikali ilikuwa ikishtakiwa, yeye ndio alikuwa anaitetea serikali. Sasa kama huyu mtu alipewa majukumu makubwa na serikali, anaweza kuwatetea wananchi. Kitu kingine katika udiwani, mimi ni mzaliwa wa Kanazi na nimezaliwa katika kijiji cha Nyamateke. Katika maoni yangu, nilikuwa naomba wananchi wa Kanazi waweze kumchagua Mzee Sitini kwa sababu ni mzee ambaye anafaa, ana utu, ana uthubutu na anasikiliza watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kula mpatie Mzee Sitini na mpatie Mzee Kagaigai. Hao watu wawili wana match katika combination hizi mbili, watafanya kazi kubwa katika kuleta maendeleo katika wilaya ya Ngara.